For the first time nimemuona Mnyamwezi Nyagoman ilikuwa ni TikTok. Na wakati na kuona nilikuwa nimeiona ngoma ya madogo fulani unaitwa Vibration. Ukatajwa wewe, akatajwa yule dada, ukatajwa Vibration kwamba bana yo, hawa ni watu kati ya wasanii wazuri wanaopatikana kwenye kambi ya wakimbizi pale Nyarugusu, Kibondo, Kigoma.
Yeah.
Unanielewa vizuri?
Yeah.
Na kwa sababu leo umefika, nikatamani kujua ni kama ka utaratibu mmekaanzisha pale kambini kwenu kwamba tunaweza kuwa na baadhi ya wasanii wakawa wanatupa burudani wakatokea hapa hapa kwa sababu wewe uko pale, Vibration pia nao wako pale pale, na naamini pia kuna watu wengine, au ni namna tu ambavyo mmekutana pale mkajiona mna vipaji mkaona oya, kila mtu ajipambanie tunaondoka, au ni utaratibu rasmi umewekwa kwenye hiyo kambi ya wakimbizi kwamba pia tunatamani kuona talents zikitoka hapa?
Kikubwa kwanza tunaamini sisi tuna mji wetu. Na maana tunaamini kwamba tunaweza tukatengeneza vitu vyetu na vikaenda duniani.
Okay.
Yeah, hakuna utaratibu wote tu kwamba mmetengeneza na serikali tu kwamba mnatengeneza wenyewe wasanii wenu, hamna. Sema tu sisi wenyewe tunajiamini kwamba tunaweza kutengeneza vitu na vikaenda duniani. Yeah.
Okay. Vizuri. Ni mnafanya kazi kwenye production moja, kwa sababu nimeangalia ngoma yako hii It's My Time pamoja na ngoma ya Vibration inaitwa Sielewi.
Yeah.
Ni kama production ni moja na hata mtu wa director alio shoot video ni mmoja yule yule, MSP something kama hivyo sijui.
Ni Mr. Spy, Mr.
Okay. Ni mtu mmoja.
Spy, yeah. Yeah. Mtu mmoja, lakini kwenye It Is My Time wameshiriki madirector watatu.
Okay.
Yeah, yuko Tolo Pro, yuko Ali wangu, yuko na Spy. Yeah, sasa huyo Spy ndo aligusa sasa ile ya vibration.
Aha.
Kwa hiyo Spy ndo amehusika kwenye ngoma zote mbili. Lakini kwenye It Is My Time hapo madirector watatu.
Okay.
Yeah.
Okay. Safi bana, ngoma yako inafanya vizuri sana sasa hivi.
Shukrani, shukrani sana.
Kuna namna ambavyo Madee amekupa nafasi kubwa sana, yani kiukweli. Na Madee amekuwa akifanya hivyo, amefanya kwa Dogo Janja kumsupport. Leo Dogo Janja yuko pale, Maarifa the Big Thinker.
Yeah.
Kuna namna ambavyo ukimtazama Madee unatamani aendelee kukusaidia wapi na wapi, kwa sababu kama kukuleta mjini tayari ashakuleta.
Yeah. Mimi kikubwa kwanza ninachomuomba Faza anishike mkono kama alivyowashika kina Dogo Janja na wengine na wengine. Mimi naamini kupitia Faza kuna mafanikio yatakuja mbele yangu.
Okay.
Kabisa.
Oh yeah, safi sana bana, vizuri. Jamani, tuko na Nyago Man. Nyago ana wimbo wake unaitwa It's My Time.
Yeah.
Ndio wimbo ambao sasa hivi unafanya vizuri zaidi pale TikTok na umemvuta tauni na tumeona hivyo. Alianza founder naye kaja mjini, kahamia, hataki kabisa kurudi Kigoma. Umekuja na wewe pia, kuna namna unatamani kuweza kurudi kambini au unaona kabisa bana, mimi hapa tayari town nishafika na harakati inabidi zianzie hapa hapa?
Mimi hata ninavyomuomba Faza, mimi namuomba Faza, namwambia kwamba Faza Madee, mimi unichukue lakini niwe nafanya kazi kule kule. Kikubwa tu wawekeze ule muda wa promotion, vitu kama hivyo, kwa sababu naamini mimi watu wengi wa kule, watu wengi wa hapa mjini wananikubali kwa sababu yale mazingira yangu. Kwa hiyo mimi sijaje tu kwamba nimehamia mjini, hamna.
Okay. Yani unatamani kuja tu na kurudi.
Na kurudi. Kama ni vitu kama hivi nikitoa tena kazi na kuja tena narudi. Vitu kama hivyo.
Uone kama itakuwa ngumu zaidi na game inatamani uweze kuwepo hapa kwa sababu hapa ndo kuna urahisi wa mambo yote unayotaka.
Urahisi hapa ni mkubwa, lakini hata kule urahisi upo kwa sababu kama tuna uwezo wa kufanya video kule, audio kali. Kwa hiyo hata kule naweza kawa naua tu. Mimi kubwa naamini kupitia kipaji changu. Na mimi naweza kaandika ngoma kubwa yoyote sehemu yoyote ile. Kwa hiyo sihofii kwa mjini, sihofii wapi.
Okay.
Sehemu yoyote mimi nachora ngoma kubwa tu. Yeah.
Kwani Nyago anazingatia vitu gani vya msingi kwenye uandishi wa ngoma zake?
Melody na maneno ya kushawishi mtu. Melody kali na maneno yale ukisikia tu unasema ah, jamaa mbona kama anisha kitu fulani hapa.
Okay.
Yeah.
Umeona uko na bibie.
Yeah.
Ni mwenzako kwa maana ya kufanya kazi, mnafanya kazi pamoja au ni watu ambao wamekuescort?
Huyu ni msanii wangu.
Wewe unamiliki msanii?
Mimi na wasanii wangu ambao ninao.
Bana bana.
Na wasanii wangu, na huyu ni mmoja wa kike, wengine wawili nimewacha nyumbani.
Okay.
Yeah.
Kwa maana ni kama group ama ni bana mimi natengeneza.
Ni kama record label tu tuseme, kama WCB, kama Kings hivyo kabisa.
Okay. Sasa umewezaje kuwa na wasanii wakati wewe mwenyewe unaona kabisa bado safari unahitaji safari ndefu?
Kwa safari ya huku bado, lakini kule kwetu mimi ni star mkubwa kabisa.
Okay. Unawasaidiaje hao kuwashika mkono wakati pia na wewe tunatamani kuweza kuona unashikwa mkono? Wewe mwenyewe ndo unalia kwa Madee kwamba akushike mkono.
Yeah. Kama
Wewe unawezaje kuwashika mkono hawa kama sio kuwaongopea bwana Nyago?
mimi hawa kwanza wenyewe wanajua mchango wangu kwao. Kwa Sababu wao wana nafasi kubwa sana kwa ndugu zetu kule. Na kuna wasanii wengine wana DM wa kule kabisa wanaomba niwasaini.
Okay.
Kwa hiyo kule watu mimi wameniamini. Na kama niko na hawa naamini na wenyewe nitawafikisha, kwa sababu kama mimi nikionekana sehemu na wengine wakinishika wakinipa support, naamini hata na wao wataona siku moja.
Oh yeah.
Kwa hiyo kikubwa mimi nataka support ya kimataifa, ila pale nyumbani siwezi kaomba support kwa mtu yoyote, kwa sababu nyumbani pale mimi sidhani kama kuna mtu anaweza kumuomba support. Ila kimataifa naomba watu. Na ndio maana namlilia Madee kwa sababu naamini atanifikisha kimataifa.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Basi jambo. Haya. E bana, ngoma unayo? Iko vizuri? Haya, kwanza kabla hujatambulisha ngoma, natamani kujua kitu kimoja.
Yeah.
Why it's my time?
Najua nyuma huku nishafanya vitu vingi kwa ndugu zangu kule. Kwa hiyo mimi niliandika It Is My Time kwa kujua kwamba nikiwaambia ndugu zangu kwamba ni muda wangu sasa na mimi, kwa sababu kuna mangoma nimeweka kapuni. Mimi sikuwa nadhani kama It Is My Time itaenda duniani.
Okay.
Mimi nilikuwa naimbia wanangu kule nyumbani, nawaambia It Is My Time ni muda wangu wa mimi kwenda sasa. Kwa hiyo hayo mangoma ambayo nilikuwa nimeandaa kuyatoa bado yako kapuni. Kwa hiyo nikawa nawaambia mimi ni muda wangu wa kuondoka. Kwa hiyo wakishamaliza kuisikiliza It Is My Time ndo naachia mangoma yangu ya duniani. Lakini bahati nzuri It Is My Time yenyewe ndio imekuja kuwa ya duniani kabisa.
Okay.
Kwa bado hujaachia ngoma yani hadi sasa hivi watu hawajasikia chochote kutoka kwa Nyago man.
Bado.
It's your time man, noma, ngoma kali.
Kabisa.
Nimesikia pale ndoto zako ni kufanya collab na Burna Boy.
Yeah. Yeah.
Ndoto zako ni kushinda BET, umenielewa?
Yeah.
Ndoto ambazo mimi binafsi nilipenda nilivyoona unawaza vitu kama hivyo ukiwa kule ulipo sasa hivi, umenielewa?
Yeah.
Kwa nini unaamini ni rahisi sana kushinda BET au kupata collab na Burna Boy ukiwa upo kule?
Kwanza kikubwa naamini kwenye kipaji changu.
Nice.
Naamini kwenye kipaji changu kwa sababu mimi ni mtu ambaye kwamba silali.
Okay.
Na ndoto za kubadilisha maisha ya familia yangu, na ndoto za kufanya vitu vikubwa sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo niko kule lakini nina ndoto ya vitu vingi.
Okay.
Kwa hiyo kinachonifanya mimi mpaka niaminishe watu niambie kwamba ipo siku nitashinda BET.
Yeah.
Ile kujiona kwamba mimi najua kitu ambacho kiko kwenye kichwa changu. Kwa hiyo naamini nikipata production nzuri, video nzuri, kwa hiyo yale yale mazingira tunaamini naweza nikashinda BET.
Una haja ya Madee kuleta Manzese wala nini?
Yaani Madee anilete Manzese lakini iwe mtu wa Nyarugusu.
Ah, usibadilishe ile identity yako.
Yaani yeye Madee atakachokisimamia ni ile tu promotion, anawekeza hela kwenye promotion. Unajua kuna promotion ambayo mimi siipati, ambayo kama Madee akiishika akifanya kitu fulani au mtu yoyote tu itanifikisha sehemu.
Okay. Yeah. Yeah. Unachagua travel au manager wako au kutakubali?
Hatakubali kama na connection.
Kweli.
Yes.
Noma. Umesema naitwa nani? Zuchu?
Zoo.
Zoo.
Yeah.
Sasa mimi nakufuatilia wewe Instagram, I mean TikTok. Yule ndio Zuchu wako. Si ndio? Hapo unda kama Diamond.
Yeah.
No, so uongo.
Mimi najua, of course.
Ndio iko hivyo. Hiyo ni Zuchu wako, uenda kama Diamond.
Lakini mimi ninachoshangaa yani ni kuona mwamba ana wasanii, yani kwamba mwenyewe na wasanii.
Of course. Zoo, kwa nini Zoo? Ni kwa sababu ya Zuchu amekufanya hadi ukajiita Zoo, unapenda namna anavyofanya muziki wake, au Zoo ina historia na wewe hata ukimtoa Zuchu?
Amna, Zuu sio kwa sababu ya Zuchu. Kwa namna nyingine, lakini kwa namna nyingine pia Zuu ni kwa sababu ya Zuchu.
Ah, kwa namna nyingine, hebu nipe kwa namna hii nyingine kwa sababu ya Zuchu. Ni kwa sababu gani?
Kwa sababu Zuchu ni mtu ambaye mimi namfuatilia sana. Ni mtu ambaye ananiinspire sana katika muziki wangu. Na pia hilo jina ninaweza sema kwamba nilipewa na watu huko nyumbani kwetu kwa sababu ya Zuchu, kwa sababu ya pigo zangu sometimes. Wakawa tu wananiita Zuchu. Yeah, alafu mimi nilikuwa dancer before, yes, nilikuwa na dance.
Pigo gani? Okay. Okay.
Lakini pia Nyago akanisajili kwenye kundi yake kama nilivyokuambia. Yeah. Ndo nikawa naitwa Zuchu. Sasa mimi nikaona siwezi nikatumia hilo jina kwa sababu kuna mtu amenitangulia anaitwa hilo jina afu ni msanii, kwa ndo nikaifupisha tu ikawa Zuu.
Ah, kwa hiyo asingekuwepo Zuchu ingekuwa ni Zuchu moja kwa moja. Sio, unaelewa?
Ingekuwa Zuu.
Noma sana man.
Eh bana, noma sana. Tuko na Nyago, tuko na Zuu na kiukweli Nyago ngoma yake imekwisha lia sana. Nafikiri tukisikiliza kwa mara nyingine, kwa sababu time yetu pia nayo inakimbia zaidi na tunajua baadaye baada ya dakika kama kadhaa hivi Smirnoff anatakiwa awepo hapa na tupige Smirnoff fulani za kutosha kabisa, tuwe fresh kiroho safi. Chiki, nakupa time kwa sababu ile wiki iliyopita mlipiga story ukiwa zako Nyarugusu na nini.
Kabisa.
Sasa hebu muda huu zungumza na Watanzania na uitambulishe ngoma for the first time, wanakusikiliza hapa na wengine wanakutazama live kupitia YouTube channel yetu.
Mimi kwanza niwakaribishe kusikiliza ngoma yangu It Is My Time. Ni wimbo ambao wakiupa support utafika mbali sana. Kwa hiyo kubwa nahitaji support yao. Na Nyago muda huu niko mjengoni Crown, kwa hiyo kikubwa nahitaji support yao.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.